Yes, hii ni BudaBoss Live, mahali kakinuka tunakausha. And as per K, kama kawa kama dawa, mimi ni anka wako wa power Budaboss. Hapo na mali mupenda kujiachilia venye naifi. Watu yangu, shukuru Mungu kwa wale wahenga tulikuwa nao. Jina ka wahenga wa Kenya wakituambia ushikwapo shikamana, wahenga wa TZ na kawalipeana story tofauti. Jina ka ile story wareshwao mazee walisikia ni ushikwapo shika mimba. Hii story imefanya prezo wao ameshikanare mbaya. John Pombe Magufuli hajabembeleza mraia. Hivi ndio venye ameongea kuhusu story ya madem kushika ball. Yele.
Kwamba watoto wanapoenda kule wakipata mimba, akishatoka kuzaa arudi shuleni. Na unakuta hao walio wanaozungumza hiji wao walipata mimba wakiwa shuleni. Nataka niwaeleze, tukienda kwa mzaa wa namna hiyo, kwa kusikiliza ma NGO yanakotupeleka, yanalimaliza taifa.
What? Sema reactions kutoka kila mtu. Mwanangu, mimi kuna vitu tatu zimenibamba kuhusu hii story ya Magufuli. Kuna kitu Magufuli amesema kuhusu aina za mimba. Mtu probably unajiuliza nitawezaje kuidentify hizi aina tatu za mimba? Kuna mimba ya kimaksudi, mimba ya kwa raha zako, alafu kuna mimba ya bahati mbaya. Mtu yangu mazee, probably kuna reaction ukicheki mwanaume amekutolea baada ya kuambiwa babe, I'm pregnant. Unajua haki ya nani huyu mtu, kuna kitu anaelewa. Ukicheki mwanaume na kupatia reaction kama hii, huyo ni team pregnancy ya maksudi.
Oh. Oh,
Ukicheki mwanaume na kupatia hii reaction, kama ukijioni mwanaume amediscover hiyo pregnancy, ni kwa raha zako. Na walai ukicheki hii reaction, usidanganywe na mtu. Huyo mwanaume anajua ameambiwa hiyo mimba ni kwa bahati mbaya.
Ni hujuma, ni hujuma, ni hujuma. Staki, staki. Naomba niache, ni hujuma.
Wachana na aina za mimba. The second thing imenibamba mazee ni venye ameongea kuhusu exchange program. In other words, hawa watoi wakirudi shule after wamezaa, wakikuwa allowed kurudi chuo, mti yangu, watafundisha wale wasichana wengine. Hivi ndio mazee Prezo amesema.
Mtu ametoka pale amepata mtoto, amezaa, iwe kwa makusudi, iwe kwa raha yake, iwe kwa bahati mbaya, aende shuleni ameshazaa. Hawa wengine ambao hawajazaa si atawafundisha?
Mbona mazee wazee una try kuimagine? Wewe imagine huyu ni kadem kameingia, ashatoka kuzaa kuja anambia ah ah ah. Kwa leo tuko na somo la ushikaji mimba. Najua ni somo nzito lakini najua mtaimanage kwa sababu tayari nyinyi ni washikaji, au sio? Ndio manake. Haya, mjitayarishe maana aina ni tatu. Mimi sita argue, anything can happen mtu wangu Tanzania. The third thing ameongea about ni mazee, hatuwezi somesha wazazi. Alisema hivi.
Halafu akipata mimba tena ya pili anaenda nyumbani, akizaa tena anarudi shuleni. Anapata mimba ya tatu anaenda nyumbani, akizaa anarudi shuleni. Yaani tusomeshe wazazi.
Wewe wale watu wote ushindaga nani, wale wazazi wote nyushindaga stories za masters. Masters mtu wangu usiku mazee, manyumba hakuna watu, wamadhea wako, mabuda wako ati masters. Shukurini Mungu mnafanya masters Kenya. Tanzania mngekuwa mnafanya classes za hairdressing na mtu wangu na kushonesha nguo huko nje. Shukuru Mungu uko Kenya. Ile kitu mimi nataka kupiga kupoint out from history ya Magufuli. Kuna vitu mbili nataka tu kuongelea about tukikafunga. One, I think kuna point niliget ya Uchali. As much as to make noise ni nini, kuna point niliget kutoka kwa Uchali. Uchali anasema if nimemget correctly, though hakusema explicitly, but if nimemget correctly, kitu anajaribu kudrive ni ati If dem anaweza feel ako responsible enough kuengage in teenage sex ama premarital sex, then anafaa kuwa responsible enough kukuwa full time mother. Yaani tunafikiri uchali anajaribu ku bring about. Hakuna historia. Na tumeicheki sana Kenya mtu yangu. Umeenda umegedumbu alafu unaenda una dump ya mama yako mtoto. Pap. Mtoto analelewa na shosho, but anakulelewa na mama yake. Ayo mtu yangu hii haiwezi. Hii haiwezi. Lazima kila mtu abebe responsibility yake. The same way ulibeba responsibility ya kuenjoy sekete, enjoy responsibility ya kukua mzazi. Full time mtu yangu, beba mzigo. Two, ile part kidogo na feel ni tricky ni akisema mtu afai kupatiwa second chance. Enyewe hapo kidogo ni kukua extreme juu kuna watu make blunder ndio, lakini kuna watu wanaweza come out of your blunder. Na God mazee ni God of many chances. Sio watu tume make ma blunder man. Tungewekewa mazee jo juu make blunder it's over with your life. Watu wengine wangekuwa mahali wako size. Unajua? Ile point mimi nataka tu kustress kidogo na yenye ni kunafaa kukuwe na a minimum age before which hawezi go back to what ume go back to. Unajua? Ya minimum age tu ya kusaidia. How do you handle this story ya kukuwa mzazi? Wewe bado ni mtoi. Unajua ni kama mtoi analea mtoi mwingine. Wanasaidiwa aje? Huyu mtoi anakuwa restored aje? Ndio hata by the time anarudi chuo ako in a state of mind anaweza kuhandle the next phase of life. In fact anaweza kuwa mtu anaweza speak against certain ills, awambie, mtu yangu nimetake hii direction ya life ilikuwa na hii consequence ni ngori, ukiweza tafuta route ingine. So kama kunaweza kuwa na minimum age Tanzania, hata hapa Kenya tukikuwa serious kidogo, yenyewe ushafanya hii blunder, kabla tukurushe tena kwa ngori turudi huko mtu yangu, tunakusaidiaje kujimold back, kuku get back kwa system ndio uweze kukuwa responsible human being and of course a responsible mother. Clinch yangu ya kukafunga ni of course your pursuit for education haiwezi kuwa more important than your role ya parenting. Ukiweza kufanya zote fiti, that's the best thing, au sio? Nimekafungia hapo mti yangu @FreddyBudaboss, Twitter, Instagram, Facebook, BudaBoss Live. Usijifunge, like, follow. YouTube BudaBoss Live, subscribe mti yangu, subscribe mara yori yori, and of course tuko na website www.budabosslive.co.ke. In the meantime, ukijipata TZ, us shike mimba. Ah, ni sawa tu. Yeah.